Sakata la Feisal Salum Fei Toto pamoja na klabu ya Young Africans baada ya maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kuamua kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa klabu ya Young Africans kwa mujibu wa mkataba. Tumemtafuta Alhaji Majogoro ambaye yeye ni mwanasheria kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na namna ambavyo sakata hilo lilivyosimama mpaka hivi sasa, pengine mtizamo wake ukoje wa kisheria zaidi kutokana na sakata hilo lilipofikia.
Kwa haraka haraka ukiangalia maamuzi kuna vitu vingi ambavyo vina sijui niseme vinachanganya ama vinafanya nini, lakini swala la Feisal sio rahisi sana kama watu wanavyolifikiria. Ni swala ambalo lina ugumu wake, na hata pamoja na maamuzi kutoka, labda kama Feisal ataamua mwenyewe kwamba liishie hapo, arudi kwa waajiri wake wafanye kazi ama wakae chini waongee, lakini bado naona kwamba kuna kama akiona kuna avenue ya kusogea mbele, bado kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vitafutiwe majawabu, kwa sababu kama kuna kipengele ambacho wewe unasema ukitaka kuondoka, ukitaka kuterminate unatakiwa ufanye hiki na hiki, na mtu akafanya kile alichotakiwa kufanya, bado mkanganyiko ni mkubwa. Kwa hiyo kama Feisal akiamua kusogea mbele kwa maana ya kwenda kwenye mamlaka za juu zaidi, inawezekana tukapata vitu vingi zaidi, lakini kama akiamua kuishia hapo, basi tunaweza kusema limeishia hapo.
Kwa namna ambavyo umeifuatilia, pengine nani ambaye inaonekana imeegemea zaidi kwa upande wake, kwa sababu unasikia namna ambavyo let's say kama hivyo kwenye baadhi ya vipengele pengine Feisal ana haki fulani ambayo inamuongoza, lakini unasikia pia na club na wenyewe wana haki fulani ambazo zinawaongoza katika mkataba wake. Unadhani ni upande upi ambao umeelemewa zaidi katika hii kesi?
Hatuwezi kusema upande upi umeelemewa. Mimi binafsi naiona bado ni kesi ambayo iko 50-50 kwamba upande wowote unaweza kuibuka na ushindi. Kwa sababu upande wa Feisal kama kipengele kile cha mkataba kipo na kinaonyesha kwamba anatakiwa kulipa milioni 100 na mishahara ya miezi mitatu, ambayo mimi sasa naitreat kama thamani yake, kwamba yeye klabu ilimwekea thamani hiyo. Kwa hiyo kama anataka kuondoka, basi anatakiwa kutrigger hicho kipengele cha mkataba ili aweze kuondoka, kitu ambacho amekifanya. Lakini kwa upande mwingine pia ukiangalia kwa upande wa Yanga, unajaribu kukaa unajiuliza, je, ni kweli kwamba mchezaji akitaka kuondoka wakati wowote ana uwezo wa kuondoka kwa kutrigger kipengele cha termination? Ndo maswali ambayo mimi nafikiri kama Feisal akiamua kwenda mbele yatapata majibu zaidi, na kwa sababu yakienda mbele kwa maana ya mahakama ile ya kasi ya kimichezo, huko wao wana nafasi kubwa, wana uwezo wa kuangalia mambo mengi zaidi, na tukapata kitu kikubwa na ambacho kiko detailed, kinaweza kutusaidia kesho katika matukio kama haya, kwa sababu ninaamini hayatoishia kwa Feisal.
Kwa namna ambavyo pengine uzoefu wako ulivyo, mfano kwenye hii kesi ilivyo kwa hivi sasa, kuna pande ambazo zinaonekana kama zinakinzana kutokana na maelezo kutoka kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, wakidai kwamba mwanasheria wa Feisal pamoja na Feisal mwenyewe kwenye maelezo wanakinzana. Mwanasheria wake aligoma kwa mteja, kwa maana ya kwamba Feisal kuzungumza mbele ya kamati, lakini off record kamati inakuja kueleza kwamba Feisal anasema mimi sasa hivi nataka kupumzika, huku mwanasheria wake akiweka wazi ya kwamba Feisal yes amevunja mkataba na yuko radhi kuelekea katika timu nyingine. Sasa kwa uzoefu wako wewe, ikitokea scenario ama scenario kama namna hii, unadhani nini ambacho kinaendelea hapo?
Cha kwanza, kama kulikuwa kuna mazungumzo ambayo ni off record, yanabakia kuwa off record na hayatengenezi sehemu ya record. Kwa hiyo kama kuna mazungumzo ambayo Feisal aliyafanya nje ya kamati ama kabla kamati haijaanza kuchukua proceedings, hayo mazungumzo hayawezi kutumika kumhukumu Feisal. Ni sawasawa na wewe ukutane na mtu nje ya mahakama muongee, alafu baadaye mkiingia mahakamani yule mtu aseme kwamba huyu jamaa nje ya mahakama hapa aliniambia hivi na hivi na hivi. Yale mazungumzo yanabakia kuwa mazungumzo, na kinachokuwa kwenye rekodi ni kile ambacho mmekizungumza mbele ya tume ama mbele ya mahakama ama mbele ya kamati.
Sasa kwa hilo kama litachukuliwa na lenyewe ni sehemu ya sababu, ni sehemu ya kufanya reasoning, sio sawa. Lakini mwanasheria wa Feisal kama alisema kwamba mteja wake hataki kurudi klabu ya Yanga na vyovyote vile, basi pengine ndo maelekezo aliyopewa na mteja wake ayaseme mbele ya kamati.
Wewe kwako sasa, swala kama hili pengine, to be fair, kwa maana ya kwamba kwa mtazamo wako pengine kama ushauri vile kuhusiana na sakata kama hili, unadhani nini ambacho kinapaswa kufanyika zaidi?
Mimi nafikiri Feisal arudi Yanga, kae nao chini waongee. Ni watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu tangu Feisal akiwa mdogo, na ameongeza mkataba na klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni mtu wa Yanga. Feisal mimi naamini bado ni mchezaji ambaye yuko ndani ya familia ya Yanga. Kwa hiyo mimi nashauri pengine arudi tu, aende akakae chini na viongozi wa Yanga, aeleze nia yake, hata kama ni ya kuondoka, aeleze nia yake. Yanga ni klabu, haiwezi kumng'ang'ania Feisal kwa sababu kuna wachezaji wengi wazuri sana na wakubwa wamepita Yanga na wakaondoka, lakini klabu imeendelea kuwepo. Kwa hiyo naamini hata hawa viongozi wa Yanga kwa sasa hivi hawawezi kumng'ang'ania Feisal kama Feisal hataki kucheza Yanga. Kwa hiyo cha msingi afike tu kwa viongozi, wakae chini, wajadiliane, aone ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufikia mwafaka wa jambo lake, kwa sababu yeye kazi yake ni mpira. Huwezi kushindana na klabu. Klabu ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kazi yake ni mpira, anatakiwa aendelee kucheza mpira, na ili acheze mpira ni lazima arudi akae chini na wa viongozi wa Yanga walisolve hili jambo. Mwisho wa siku watafikia mwafaka. Tusidhani kama viongozi wa Yanga wanaweza kuwa na roho mbaya kutaka kumkomoa Feisal, kwa sababu katika maisha ya mpira kuna kesho na kesho kutwa. Huyu Feisal ataondoka leo, atakwenda anakokwenda, pengine siku moja ataamua kurudi tena. Kwa hiyo maisha ya mpira yako hivyo, so wakae chini tu wayamalize.
Naam, huyo ni Alhaji Majogoro. Umemsikia hapo akizungumza juu ya sakata la Feisal Salum Fei Toto na klabu ya Young Africans. Yeye ametoa mtizamo wake kuhusiana na sakata hilo lilipofikia mpaka hivi sasa. Akimshauri tu, ameshauri tu to be fair kwamba rudi kwenye klabu yako, maisha mengine yaendelee. Na hii ni kwa mujibu wake yeye binafsi, yeye kwa mtizamo wake kwa sakata namna ambavyo lilivyofikia.
Oh yeah. Yeah. Ni sahihi Sizia, yeye kwa upande wake nafikiri amezungumzia namna ambavyo mtiririko wa sakata lenyewe unavyokwenda, na yeye kwa profession yake kama mwanasheria akajaribu kutoa maono yake, na mwisho wa siku amependekeza suluhisho, kwa sababu huwa tunasema vizuri, unapoligusa tatizo ni vizuri pia ukagusa na way forward, mna solve kwa namna gani, kwa sababu mwisho wa siku nje ya hiyo misigano yote tunatakiwa kupata suluhisho, na kwa upande wake yeye amelitazama kwa namna hiyo. Lakini mimi kwa upande wangu Sizia, kutokana na mtiririko wenyewe wa sakata ambavyo umekuwa ukienda, nimejaribu pia kupitia miongozo ya sheria na vitu kama hivyo, lakini moja kati ya kitu ambacho nimekigundua ni kwamba kwa namna ilipofikia TFF kwa upande wao, ina maana wameamua, wametoa maamuzi hayo, lakini Feisal ama upande wa klabu ya Young Africans kwa upande wowote ambao utakuwa pengine haujaridhishwa, unao nafasi pia ya kupiga hatua na kwenda mbele. Na hapa tunataja kuhusiana na swala zima la kuhusisha mahakama ya masuala ya usuluhishi wa michezo na wachezaji kwa maana ya CAS, na kama mtu ataenda sasa mbele, na nikawa najaribu kuangalia kwa upande wa Feisal Salum kwa upande wake, kama yeye ataamua kwenda mbele, kuna vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikatokea. Moja, ni lazima watangazia kwenye swala zima la uvunjifu wa mkataba. Kama mkataba utakuwa umevunjwa pasina kufata utaratibu ambao unatakiwa, kwa maana ya kuangazia vifungu vyote ambavyo vitakuwepo, kama kuna utaratibu utakaokuwa umekiukwa, ina maana upande ambao utakuwa umekiuka ule utaratibu utapaswa kupatiwa adhabu, na adhabu ambazo zinawezekana, moja kati ya adhabu ambazo zinatolewa ikiwa ni upande wa mchezaji ni kwamba anaweza kufungiwa kuanzia miezi 4 mpaka 6. Lakini kwa utaratibu wa FIFA ni kwamba katika ile tuseme kwamba ule muktadha wa kuangalia na kulinda vipaji, hii ni moja kati ya maeneo ambao huwa hawayatazami kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sehemu ya adhabu ambayo inatazamwa pia, anaweza akaamriwa kulipa kiwango cha mshahara wa muda uliokuwa umebakia kwenye mkataba wake. Na ukitazama kwa Feisal, takriban miaka 2 ambayo ilikuwa inatajwa, na kwa thamani ya mkataba ambayo inazungumzwa ya kuwa milioni 4, ukipiga hesabu unaona kwa miezi 24 Ni kama milioni 90 na kitu. Kwa hiyo anaweza akapaswa kulipa kiwango hicho ikiwa kama hajapata timu ambayo ni nyingine ambayo imemsajili amesajili nayo. Na kama tunavyoelewa inavyozungumzwa, Feisal kwa upande wake hajatanabaisha bado kwamba kama kuna timu yoyote ambayo amesaini nayo. Kwa hiyo adhabu anaweza kuipokea ni hiyo ama kufungiwa miezi kadhaa. Lakini kama ni upande wa klabu ndio utakuwa umefanya makosa, ina maana klabu huwa inapewa adhabu aidha ya kulipa fidia ama kufungiwa takriban madirisha mawili ya usajili. Kwa hiyo hizo ndo adhabu ambazo zinaonekana, na kwa sakata linavyoonekana, kama Feisal ataamua kwenda mbele, inawezekana sasa kama shida itakuwa ni kwake, tunaweza tukaona hiyo span ya either kufungiwa takriban miezi 4 hadi 6 au kulipa kiwango cha mishahara kutokana na urefu wa mkataba uliokuwa umebaki ambao ni miaka 2, ambao ukipiga kwa hesabu ni takriban kama milioni 90 plus. Sasa hicho ndo kitu ambacho pengine kinaweza katokea kama wataamua kwenda forward, na kama ataendelea kukaa na wakayamaliza wenyewe kama club, pia ni kitu kingine ambacho ni bora, kwa sababu mwisho wa siku tunatarajia kuona kwamba kipaji cha mchezaji kilindwe, lakini pia maslahi ya club kwa upande wao pia yatazamwe vile vile.
Wanatugeukie kwenye tuzo za ligi. Omar Bula, kwa haraka tu, mchezaji bora wa mwezi Clatous Chota Chama deserve, anastahili, si ndio?
Clatous Chota Chama. Ya, amestahili 100%. Juma Mgunda.
Kocha bora.
Yes, japo inaweza ikawa ina sintofahamu kwa sababu unajua ukirudi kwa upande wa Yanga, unajua ndani ya mechi 6 ambazo wamecheza kwa mwezi wa 12 wameshinda almost mechi zote 6.
Kwa nini?
Lakini Simba, Juma Mgunda katika mechi 5 ameshinda mechi 4, amesuluhu mechi 1. Kwa hiyo
Kocha alikuwa nani kwenye mechi 6?
mechi 6, nadhani Nabi amekosekana kwenye michezo miwili, lakini bado haiondoi uhalisia kwamba yeye ni kocha. Kwa sababu unajua coaching sio kukaa tu kwenye touchline, unanielewa? Kocha ni yule ambaye anaandaa program ya mazoezi kuelekea kwenye mchezo.
Kwa nini alikuwa nje ya timu kwa nini?
Alipewa adhabu. Okay. Kwa hiyo adhabu imemfanya awe disqualified. Na yani unasikia hapa tunaongelea kocha bora, tuangalie kocha mwenye nidhamu, si ndio? Labda kama wameweka kipengele cha ili mradi uwe kocha bora wa mwezi, lazima uwe labda na nidhamu bora, it's okay.
Yaani tunapokupitisha Bula, manake hili ni jopo ambalo linaketi ndio linakuja kufanya maamuzi kulingana na mchanganuo uliopo, si ndio?
Sasa basi maamuzi yao yalikuwa biased.
Ndio maana nimekuuliza kwenye hizo mechi, yani kwenye hali tu ya kawaida,
Kwa sababu
Yeah.
yani kwenye hali tu ukitoa kwamba hii ipo labda moja kati ya vigezo, nidhamu na nini, lakini kwenye hali tu ya kawaida yani huyu mwingine amekuwepo kwenye hizo idadi ya mechi zote, si ndio?
Yes.
Yeah.
Na hana matukio ya makosa ya hapa na pale, hana adhabu yoyote ile. Lakini huyu kwenye hizi mechi kuna adhabu fulani ambayo amekutana nayo.
Tuiweke kwa, unasikia sisi tuiweke kwa
Lakini pia Sizia.
Yani
mchezaji, tuiweke kwa mchezaji sasa. Clatous Chota Chama katika michezo hii sita, mitano ambayo amecheza katika mwezi wa 12 hakupata kadi ya njano.
Sasa Sizia,
alikuwa anashindana nao, alikuwa anashindana na Boko, alikuwa anashindana na Fiston Mayele. Si ndio?
ngoja
Unarudi kwenye
Ambao
kwanza.
takwimu zile zile.
Ngoja Sizia, ngoja
Boko naye hana kadi ya njano unajua.
Sasa hapo hatuzungumzi, hapo hatuendi
niwaambie, labda niseme kitu kimoja hapa.
Yaani tukiweka nidhamu tutakuwa tuna
kwenye kadi tu moja kwa moja.
Bula, naomba
disqualify watu wengi sana. Kwa sababu hata wakina Jose Mourinho walishawahi kuchukua hizi tuzo za kocha bora wa mwezi, lakini matukio yao ndani ya mechi huwa yanakuwa ni ya
Mimi ndio
Bula.
kushangaza.
Bula, mimi nimesema hivi. Yani umeona hayo yote ambayo umeyazungumza hapo, na mimi nilichosema katika hali ya kawaida tu sasa.
Yes.
Na mimi binafsi nina kitu cha kuongeza hususan kwenye mfano wako labda wa Clatous Chota Chama kupata adhabu ya kadi na kadhalika. Kwa mimi ninachokiona ni kwamba Mgunda amekuwa kwenye benchi kwenye mechi zote, kwa maana ameiongoza timu kuanzia huku nje ambako unaweza ukasema pia Nabi alikuwa anafanya kwa maana ya kuiandaa kimbinu kwenye uwanja wa mazoezi na kadhalika, lakini pia pale on pitch performance amekuwepo, kwamba kuna nyakati ambazo inawezekana amefanya maamuzi ambayo yameleta impact ya moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini kwa upande wa Nabi, yeye hatumuhesabu kama amehusika kwenye hii michezo miwili ambayo ameikosa, kwa maana kwamba ni michezo ambayo alikuwa amefungiwa kutojihusisha nayo. Kwa